Hata kabla ya wiki mbili kuisha tangu madaktari katika hospitali hii ya Kenyatta kumpokea mwathiriwa wa ndoa za mapema, mwathiriwa mwingine amefikishwa hapa huku wasimamizi wakisema kwamba hali yake imo hatarini. Nilikuwa naye akiwa hai alipofikishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Jane si jina lake halisi. Ni msichana mwenye umri wa miaka 13 kutoka eneo la Magadi, kaunti ya Kajiado. Katika umri wake huu mdogo amepitia uchungu usio na kifani, uchungu wa uzazi. Alifikishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta akiwa katika hali mahututi baada ya kupata matatizo alipokuwa akijifungua, hali ambayo nusura ikatize maisha yake.
Alikuja kwetu katika ile hali ya semi-conscious state na tukamwadmit hapa ICU, tukamstabilize.
Madaktari katika hospitali hii wakitueleza kuwa alikumbwa na mseto wa matatizo yakiwemo shinikizo la damu, kifafa na kiharusi, akilazimika kulazwa katika chumba cha kutibu wagonjwa mahututi kabla ya kufanyiwa upasuaji kukabili hali hiyo.
Alikuwa amezaa mtoto wa kilo 1 na 1.7 na mtoto alikuwa salama, lakini mama alipata convulsions ambazo hazikuwa zinakuwa controlled.
Hata hivyo, msichana huyu alizidiwa na maskini akakata roho. Kisa sawia na hicho kilimpata msichana mwingine kutoka eneo lilo hilo. Madaktari hawakuweza kuokoa maisha ya mtoto huyo wa umri wa miaka 14 ambaye alifikishwa hapa wiki mbili zilizopita. Inakadiriwa kuwa wasichana wanaopata ujauzito kabla ya kufikisha umri wa miaka 14 wana uwezekano wa kufariki mara 5 zaidi wanapojifungua.
Huyo hakupata shida ya ubongo, alipata shida ya figo na figo zilikuwa hazifanyi kazi kabisa. Tukajaribu kufanya dialysis, lakini ile shida ya figo na shida ya the heart also was involved. She was not able to make it. So we lost her.
Ni hali ya kutamausha huku ikiripotiwa kuwa kumekuwa na ongezeko la visa vya wasichana wadogo kukeketwa na kuozwa kwa lazima na wazazi wao katika kaunti ya Kajiado. Madaktari wakitueleza kuwa wanapokea visa hivyo mara kwa mara.
Kuna visa vingi yenye tumepokea na usually ni teenage pregnancies.
Wasichana hao wakikabiliwa na hatari ya kutoweza kujifungua kwa njia za kawaida.
Huyo ni mtoto bado. Viungo vyake havijakomaa vizuri kupokea ile mimba na kuweza kulea mimba mpaka ikue. So utapata hao ndio watapata complications nyingi sana.
Kulingana na ibara ya 14 ya haki ya watoto ya mwaka wa 2001, yeyote hafai kumkeketa mtoto, kumwoza mapema au kumpitisha katika tamaduni zozote ambazo zinaweza kuathiri maisha yake, afya yake au hata kisaikolojia. Mtoto msichana katika kaunti ya Kajiado amekuwa akiathiriwa na changamoto si haba, hasa kutokana na mila na desturi za ukeketaji, mimba za mapema na ndoa za mapema. Wasichana hawa wakilazimika kukatiza ndoto zao za masomo. Ben Kirui, Citizen Nipashe.